Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habarini za muda huu hapa, tuseme good morning ladies and gentlemen. Kiingereza mnajua, tuendelee kwa lugha yetu mama. Jamani, habarini za asubuhi na imani. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutupa pumzi ya kutosha na afya njema. Kuna wenzetu sasa hivi wapo huko wanapambania afya zao mahospitalini. Kwa sisi tumejaliwa pumzi na afya, basi hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kila kitu. Mungu kwanza. Pili, asanteni kwa kuja jamani. Rasmi leo nimetawazwa kuwa balozi wa Walinazi Cargo. Kwa nini Walinazi na kwa nini ni balozi? Kwanza Walinazi ni mkombozi wa wafanyabiashara wote. Jamani, tusiadaike na majina. Hizi cargo hizi, kuna wafanyabiashara wanapitia changamoto kubwa sana, sema ndio hawawezi kutoka front na kuongea. Mimi uzuri wa Walinazi, tunaenda kufanya mapinduzi katika haya ambayo tunaenda kuyafanya. Kuna watu wanaishi kwa mazoea, kwa sababu washapata majina, basi wateja wao wanawachukulia poa, lugha mbaya, wakienda kuulizia mizigo yao wenyewe, lakini wanatolewa lugha mbaya. Lakini sisi kwetu, jambo la kwanza ambalo tunalizingatia, mteja kwetu ni mfalme, na alitokwamia hapa kwa sababu ndo tunaanza, labda tunamnyenganyenga mteja. Hapana, mimi natangaza sana matangazo, na hawa hawakupotea njia kunichukua mtu kama mimi, kwa sababu mimi na mawasiliano makubwa sana na wafanyabiashara karibia wote Tanzania na nje ya Tanzania. Wengi wananifahamu, natumia DM kwa kile ambacho wanapitia kupitia mizigo yao. Kuna dada mmoja, sitaki kumtaja jina, juzi tu hapa mizigo yake imepotea. Ni hizi Roshen alitoa China kuja Tanzania toka mwezi wa kwanza mpaka leo hii, na ametuma mpaka wanasheria kwenye kampuni kubwa hizi kampuni zenu hizi mnazoziona, makelele mengi, porojo nyingi, mizigo ya wafanyabiashara inapotea. Na ndio maana madam hapa akaona hata tusiishi kwa mazoea, kwa sababu wale nao wanatafuta riziki. Mizigo unapomcheleweshea mzigo mfanyabiashara, kuna vitu vingi sana unampotezea, anapoteza gharama kubwa sana. Basi Walinazi imekuja kukomboa wewe mfanyabiashara ambao sasa hivi unanitazama. Hutojutia kuchagua Walinazi. Muda na wakati wote mizigo inafika kwa wakati Tanzania kutoka China. Tunaanza na China kule kule ambapo nyinyi wafanyabiashara wengi, na tunajua wafanyabiashara wengi duniani sasa hivi wengi wapo China. Basi kama upo China, upo Tanzania, unataka kwenda China kuchukua mzigo, basi Walinazi ipo kwa ajili yako masaa 24. Nipigie simu, nifuate DM, nitakuelekeza namna ya kuweka mizigo yako salama kabisa, na kwa muda ambao Walinazi watakwambia, kama ni mwezi mwezi, kama ni wiki mbili wiki mbili, mzigo wako unakuwa Tanzania. Usipoteze address yako, hutojutia. Wallahi hutojutia. Kile kilio chenu sasa kimesikika. Walinazi imekuja kufuta machozi yenu wafanyabiashara wote walio Tanzania na nje ya Tanzania, kama upo Kongo, Burundi, Mozambiki, popote pale duniani, Walinazi inakufikia. Tusiishi kwa mazoea, tusikremishe majina. Kelele za mitandaoni zisiwadanganye wafanyabiashara. Wengi mnanifuata DM, ma DM kibao. Oh, tuzungumzie hili, nimedhulumiwa, mizigo yangu haijafika, sijui nini. Sasa Walinazi niko hapa. Ukidhulumiwa nimekudhulumu mimi balozi. Ukiona tu chenga chenga longolongo nyingi, nifuate mimi ndio balozi. Sasa ukienda huko sitaki kelele tena. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mfanyabiashara. Karibu. Kelele muhimu, biashara bila kelele hakuna kitu. Ila anasema kelele za kutapeliwa na kupoteza mizigo. Wafanya biashara wengi wanapoteza mizigo yao, haifiki kwa wakati ambao wamepanga. Jamani, makofi kidogo basi.
Kwa majina naitwa Norhan Hamis Saleh. Nimekuja kama mkurugenzi wa Walinazi Cargo na nimefungua cargo yangu kwa sababu nimeona vilio vingi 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 sana. Natumaini wote mnajua tuna kampuni nyingine ya kuagizisha magari, Nanas Company Limited. So kwa kuona juhudi zetu tunazozifanya Nanasi, Kwa hiyo nikaja na idea ya kufungua hii kampuni ya cargo ili kuwasaidia wafanyabiashara, maana wafanyabiashara wengi wanalalamika mizigo inapotea, mizigo haifiki kwa wakati. Natumaini Walinazi Cargo itaenda kutatua matatizo yao, itaenda kutatua kila shida wanayoipitia wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, hamtojutia kuichagua Walinazi Cargo kusafirisha mizigo yenu, hamtapata tabu, hamtakuwa na wasiwasi wala homa za usiku. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Huduma iko 24 hours, yani unajisikia kama uko nyumbani. Kama unavyohudumiwa na nasi ndio utakavyokuja kuhudumiwa Walinazi Cargo. Sina maneno mengi sana jamani, nafurahi na nahisi kila mtu anaona ni juhudi gani tunaweza kuzidi kuzifanya ili kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Kwa mimi napenda kumkaribisha meneja wangu, ana mawili matatu ya kuongea, Mohamed Bakari.
Meneja kama meneja.
Bwana, habari zenu jamani. Habari za mchana ndugu waandishi. Tunashukuru pia kujumuika nanyi hapa kwa siku ya leo kwenye uzinduzi wetu wa kampuni yetu mpya ya Walinazi Cargo. Mengi nafikiri ya mkurugenzi hapa ameshayazungumza kuhusiana na mtiririko mzima kwamba Walinazi na kwenda kufanya nini. Walinazi kwanza kama mnavyofahamu tuna nanasi, lakini pia kwa nini tumekuja na Walinazi? Walinazi tunaweza kusema ni mkombozi kwenye hii tasnia ya cargo nchini Tanzania, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya wateja, wamekuwa wakicheleweshewa mizigo yao bandarini na baadhi pia kukutana na mifumuko ya bei na baadhi pia mizigo yao kuto kufika kwa wakati nchini. Lakini Walinazi Cargo tumekuja ku take over, yani tumekuja kusawazisha ile barabara ambayo ilikuwa ikiwa na mabonde mabonde kwenye upande wa cargo. Na hii pia nafikiri baada ya leo tutawadhihirishia hili, na ndio maana pia tumekuwa na balozi wetu Juma, kwa sababu Juma ni kioo cha jamii na Juma ni mtu ambaye anaweza kuconvince mtu yoyote yule akamsikiliza na akamuelewa, na ndio maana pia tumemchagua akiwa kama balozi wetu. Lakini ndani ya siku mbili zijazo tutakwenda kuwadhihirishia kwamba Walinazi Cargo ni kitu gani na tunakwenda kufanya nini kwenye hii tasnia ya cargo. Lakini pia ningependa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi na pia ametutengenezea njia, mianya imekuwa mingi na fursa zimekuwa nyingi kwa vijana, hususan kwenye upande wa bandari kumekuwa vizuri sana kwa sasa hivi. Kama mnavyofahamu kuna hii DP World, na tunaweza kuwaelezea kwa ufupi nini maana hii DP World. DP World imekuja ku take over au kusawazisha baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa zikiwa zinalegalega. Kwa mfano zamani huduma sio kwamba zilikuwa ziendelee, zilikuwa zikifanyika upande wa bandari, lakini pia zilikuwa zikilegalega. Kwa sasa hivi una uwezo wa kutrack magari hata 500 mfano, let's say kwa wakati mmoja. Kwa hivyo pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuturainishia ama kututengenezea baadhi ya mazingira kutuwekea sawa sawa. Kwa hivyo tunawashauri ama tunawasisitiza ama pia tungependa kuwahimiza wafanyabiashara wote waje kutoa mizigo au kuagiza mizigo na Walinazi Cargo, kwa sababu ni cargo ambayo itakurahisishia wewe mfanyabiashara pia hata kwenye upande wako wa bei itakuwa utapata kwa bei nafuu, tutakuagizia mizigo yako na tutakutolea kwa bei nafuu pia. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.